Jioni ya leo maafisa wa upelelezi wa jinai kaunti ya Nakuru wanachunguza tukio ambapo daktari mmoja mjini humo anaripotiwa kuwaua wanawe wawili na kisha kujaribu kujitoa uhai.
Naam, kwa mujibu wa ripoti za awali za maafisa wa usalama, Daktari James Gakara aliwadunga wanawe kwa sindano ya dawa ya kisukari kabla ya kujidunga pia.
Lakini kama Maryanne Nyambura anavyoarifu, upasuaji wa miili ya watoto hao uliofanyika hii leo huku uchunguzi zaidi ukifanywa.
James Gakara alionekana mara ya mwisho akiingia kwenye lango hili na wanao wawili mwendo wa saa 10 adhuhuri Jumamosi. Maafisa wa usalama sasa wakianza uchunguzi kubaini kilichotendeka.
There was a report at about 10 p.m. of 1000 locked himself in Milimani Estate. We took the initiative to visit the place at about 10:30 p.m. Two kids who had already died, and the father to the kids had also been in an unconscious situation.
Ripoti za polisi zikisema kuwa James Gakara, ambaye amekuwa daktari mtaalam wa masuala ya wanawake mjini Nakuru kwa muda sasa, alikuwa tu yeye na wanawe na kutekeleza tukio hilo la kutamausha.
There were assortment of drugs which had been actually been used, and we highly suspect that the minors may have been either injected or given orally. At the time of the incident, they have a house girl who was absent, and she had been instructed to go to another residence which is also occupied by the said father to these kids.
Upasuaji wa maiti za watoto hao wawili wa miaka 3 na 5 tayari umefanyika, ila kiini cha mauaji bado hakijabainika.
We have taken samples for purposes of toxicological investigation. We'll be taking these samples for government chemist analysis so that it can give us an opinion in regard to the cause of death.
Kwa sasa Daktari James Gakara yuko katika hospitali ya Nakuru, huku ripoti za polisi pia zikiarifu kuwa mkewe aliyepata mshtuko kufuatia habari hizo amelazwa kwenye hospitali ya Nakuru Annex. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.